Guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Elian. And so guys, ukiamua kuleta personal life yako kwa media, then inakuanga our business. Like kama fans, kama mtu yote ako kwa media inakuanga business yake. If at all utaleta personal life yako kwa media, then itakuwa our business. Ile personal life yako umejiwekea vizuri, umekuwa na privacy, hujaji expose, hiyo inakuanga life yako na unaipelekanga vizuri venye unataka. Lakini life yako ikikushinda uifanye public, like ikue inakuanga everybody's business. So kuna issue imekuwa ikiendelea ya Maureen Jimano. Wenye hamjui Maureen Jimano, one of us Team Strong, ametoka Saudi I guess last week, kama last week but one, yeah, hajakaa sana Kenya. So yeah, Maureen akafika Kenya. Hmm? You know, at some point mimi nilikuwa nadhani hizi midomo tuko nazo tukiwa Uarabuni. Pia mimi nikirudi Kenya musi expect nikuwe this talkative. I'm this talkative because I'm here, niko peke yangu, sina mtu wa kuongelesha, so I have to come here kwa social media ni make some noises. Okay? Kusongesha masiku and kumaliza, maybe I feel na feel niko lonely sometimes, nataka nikuwe tu like active, nataka nichokozane, at least nipate those comments zini keep going, okay? That's why unasikianga usitake social media serious, we do it for fun, okay? Tunaongeanga tu attention and then tukue like mtu asiboeke when you read the comments, like akili inakuwa active. But usi expect nirudi Kenya and then nikuwe this talkative. My friend, nikirudi Kenya niko na my personal life, and that my personal life iko out of media. Mimi kwa media sina personal life nimeweka kwa media. Kwa media nimeweka the kind of nonsense zenye nyinyi mnataka kuona. Okay? So nilikuwa nadhani kwa kila mtu iko hivyo, kama kwa Maureen Jimano. Maureen tunakumbuka kuna that ka video kalitrending sana akiwa live, oh, nikiwa nimeoleka nilalanga na wanaume wangapi, sijui hata nilicheat bwanangu, sijui akajiexpose sana kwa marriage yake venye alikuwa anaishi, sijui alifanya akafanya akajianika. Okay? Mimi kwangu nikaichukulia ile ni content, like she's doing that just to pass time, content, clout chasing, vitu kama hizo. Maureen yeye tu bado akarudi Kenya. Akasimama kwa kamera akasema ati oh, nilitoa mwanaume wangu kwa bado sijui dating site sijui nini nini. Like unafika na already ushaanza kuexplainia watu about your personal life. Another thing guys, sisi watu wenye tuko Uarabuni we are dating, okay? Kuna wenye wana date, kuna wenye tuko single, kuna wenye tuko hivi. Ni sawa una date uko single ni sawa, but the moment unaingia kwa relationship, a lot of these men si watu wako into social media sana. Let me tell you, hata kama mwanaume ako hapa Qatar, a lot of them hawayuko into social media. So ukiingia kwa relationship, jifunze, jizoeshe kuweka that man out of your businesses. Like kama ni mtu wa kupayuka kwa media, keep that man out of your mouth, out of your content, ama out of your businesses za social media. Usichukulie that man as if utafanya content na yeye. Some of these men wanajiheshimu sana bana. Okay? Kwetu sisi wanawake tunaweza fanya some nonsense on social media and then watu watakwanga, ah, alifanya hivi alifanya. Lakini mwanaume akimake small mistake kwa media, hiyo mistake inamfuatanga, inakuwa kama big deal. Society yetu haitetei wanaume, society yetu inachukulia everything about men serious. Kwetu wanawake, mimi nitakuja kwa media nilie, niseme wamenirape, wamenifanyia nini, but a lot of people will understand that I'm doing a clout chase, but kwa mwanaume haitakuwa hivyo. So wakati umeingia kwa relationship, jifunze kuwekea huyo mwanaume privacy yake. Okay? Venye umepatana na huyo mwanaume, venye alikupata, don't expose it kwa media because wengi hawapendi hivyo. Maureen Jimano ukafika pale hapo, oh, nilimtoa kwa bado, nilimtoa wapi? Hiyo mdomo maze tulisemaka. Mimi nilikuwa nadhani mdomo utaacha Gulf, nilikuwa nadhani mdomo utaacha Saudi Arabia, lakini hukuacha, ulifika nayo Kenya. Sasa nimeona video nyingine ina trend hapo ukisema ati oh, mwanaume sijui nini na like you are talking about this man but you are putting this guy kwa media sana, unamweka pressure za media sana, na kuna mtu mwenye hata kuambia, because I know a lot of people wana enjoy that nonsense unapayuka hapo. A lot of people wana enjoy that thing because hiyo ndo kitu tunapenda kwa media, okay? Kucheka life za wenyewe zikienda chini. A lot of people kwa social media wanapenda kufurahia downfall ya mtu. Let me tell you, if huyo mwanaume utaendelea kumweka kwa media hivyo, I feel sorry for you because by next month utakuwa single. By next month utakuwa umeachwa for good because I know that man is already tired. Ni venye tu hakuonyeshi. Cause kitu ya kwanza, huyu mwanaume umempata si content creator, si mtu alikuwa kwa media. In fact sijamuona TikTok, sijamuona maybe Facebook, si mtu wa media au kichwa hivyo. So the moment umepatana na huyu mwanaume, mweke ile life umempata nayo, isikuwe tu kila mahali ukiongea unaingilia mwanaume, unamwongelea, imefika mahali hadi una expose huyu mwanaume too much personal life yake. Ati huyu alikuwa na bibi, mimi sahii ndo niko nani? Ni mwanaume mgani ananga? Nani alikwambia kuna mwanaume ako na mwanamke mmoja? Unajua wanaume wamebeba wanawake wangapi? Anaweza kuwa amekubeba wewe, amebeba bibi yake, na bado ako na mwingine anatoka hii Uarabuni na atampokea Kenya. Jifunze kuweka siri. Hii mdomo kupayuka, kuingia social media, kupayuka about your life itakuingiza pabaya. Tupayuke kwa media, tupayuke tukiwa Saudi Arabia, but tukifika Kenya, kumbuka that kuna life after Gulf. Na ukifika Kenya you have to focus na hiyo life, manake ndo serious life yenye unaishi nayo. Tukiwa huku Arabuni I can make noise kwa media vile nataka, naweza payuka, naweza ongea because niko hapa tu kwa muda mchache na nitatoka hapa. But nikifika Kenya I have to be serious with life. Mi sirudi Kenya, sitarudi Kenya ati mtu akuje kuanza kunitafuta na midomo midomo. Sitakuwa na hiyo time because niko na personal life yangu, a serious life yenye nafaa kwenda kuface, inafaa kwenda kuanzisha, yenye nafaa kuendeleza nikifika Kenya. Na hiyo life haihusu, has nothing to do with social media. It has nothing to do with media. And then tukifika age ingine, kuna rika ingine sisi watu, mtu ukifika you have, yani vitu zingine wachana nazo. Kuna age yenye unafaa, najua mtasema ho ni wivu sijui nini, wewe sema venye utasema, I don't care. But kuna age ingine ukifika you have to focus na vitu zenye hazitakupaka matope. Unafaa kufocus na vitu zenye zinakujenga, vitu serious. Onyesha that man that uko serious, unaweza weka siri. Lakini kama already ushaenda kuanika mwanaume alikuwa ameoa, kama ushaenda kuanika mother in law na sijui anakupenda, kama ushaenda kuanika mother si, wiki mbili uko Kenya, wiki mbili ushatuambia mabadi ya mother in law, wewe hata kuachwa sioni ikikaa sana, hata labda ushaachwa. Hiyo mdomo kuwa na siri, because this man hatawahi kuambia kitu serious, hatawahi kuambia kitu serious, because if hauwezi weka hizi small small issues, itafika aje umwekee zile siri kubwa akikuambia? And by the way, mimi kama kuna kitu napenda mimi hata nikipenda mtu mimi nakwanga yule mtu mwenye nitakutetea, hata nikupate wapi nitakutetea. Lakini Maureen Jimano unakuja ati mwanaume ameandikwa na picha za wanawake unaanza hey, alikuwa ameoa, huyu sijui nini. Oh. Tungekuwa tunajibu kila kitu tunaambiwa kwa media. Saa hii tungekuwa tumejaza ma videos useless kwa hii social media. Like tungekuwa hawa watu wa kujibu everything. Tungekuwa na hiyo. Wakati mwingine nyamaza. Nyamaza, close your mouth. Wacha kujibu kila kitu, wacha kuweka mwanaume kama content, wacha kuingiza personal life yako kama content, because tutaifanya kama content, tutachezea life yako kama content. At the end of it utabaki peke yako, utaachanishwa peke yako kama umetupia content because you want to trend with that man. Kama hauna kitu ya kutrend, hata ungeenda ufanyie watoto wako kapati kadogo, ufanyie watoto wako ka surprise, utrend ukifurahisha mtoto wako. Lakini una trend hapa ati unapigania mwanaume baada wiki 2 Kenya, na ukimaliza mwaka utakuwa umepigania wazee wa vijiji wote. To style up guys. Hii mdomo tutumie tukiwa Uarabuni. Mimi that's what I thought. Tuko talkative tukiwa Uarabuni, but mtu akifika Kenya, be serious, focus with your own life, because ukiwa Kenya umefika kwa your real life. Uarabuni ni life ya si yako, hii ni life tu unapitia, okay? Ukifika Kenya unaenda kufocus na your own real personal life, so you have to be serious with it. Usituanikie kila kitu kwa media, usituanikie vitu zingine ni mzuri, lakini vitu zingine unatuanikia aje ukikisi mwanaume kwa airport? Unatuanikia aje ukikisi mwanaume for 4 days, 5 days na hujaenda hata kuona watoto wako?
Hiyo ni aibu. Nyi kujeni mniattack, lakini hiyo ni aibu. Hmm? Mtu umekaa miaka 3 4 Uarabuni. Ufike airport. Utuanikie siku ya kwanza ukikiss mwanaume airport. Ya pili uko kwa nyumba ya Mwarabu ya huyo mwanaume ukimkiss. Siku ya tatu kwa nyumba ya mwanaume bado unatuandikia ukimkiss. Wiki inaisha ukituandikianga kiss. Na hata unatuonyesha vizuri vizuri kabisa hujafika kuona watoto wako. Kwani upendo ya wazazi ya kukua mzazi iliisha? Ya like umependa mwanaume ile upendo ya kukua mama ikaisha. Guys, we have to style up. We have to style up. Ukitoka Uarabuni at least fika sherekea na tuonyeshe venye watoto wako. Kama uko that much into social media una feel like unaweza tu expose life yako. Tu expose tuone venye una treat watoto wako. Usitu expose kila wakati mwanaume hiyo inakuanga boring. Na even that man atakuchukia. Trust you me, that mwanaume atakuchukia because kama unaweza fika Kenya ukae na yeye wiki mzima bila kuona watoto, atakupenda aje na wewe hauna upendo? Hapo hauna upendo. Upendo inaanzanga na wewe na watoto wako. Hii mdomo mdomo mingi mingi kwa kata. Punguza mdomo kwa media. Punguza mdomo kwa media. Hiyo yako imekuwa too much, Maureen Jimano. Na ukikosa content, ingia kwa live tuonyeshe ukilima. Na hata uko Kenya unafaa kufocus na mambo zingine Kenya, si kushinda live ukipiga mdomo. Mdomo umepiga ukiwa Saudi Arabia umepiga, sasa uko Kenya unapiga, si ufocus na your dreams bana. Pitia hata siku moja, ingia live kesho. Sasa ukiingia live kila wakati kila wakati kila wakati uko Kenya. Unashinda na watoto saa ngapi? Monday live, Tuesday live, Wednesday. Ha. Uh-uh. Focus na watoto. Focus na watoto, focus na family, focus na something else. Tukitoka Uarabuni hatukuangi desperate. Usifike Kenya ukuwe desperate. Don't be desperate. Ukifika Kenya jaribu kukua mtu amejajaruka, mtu anaona mbali, si ndio? Thank you so much for watching, guys. Make sure you subscribe.